Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Tafakari yetu ya leo ina kichwa kinachosema mwanaume, usisahau hili katika maisha yako. Kuna jambo muhimu sana ambalo kila mwanaume anatakiwa alifahamu kwa mapana na kina. Na somo hili sio kwamba litawasaidia tu wanaume, hata wanawake itawasaidia kuwakumbusha na kuwasaidia ili hao wanaume wasifanye hili kosa. Ni muhimu sana. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha hapa Nuru ya Maisha. Mwanaume, kumbuka jambo hili muhimu. Wanaume wengi wanajitoa sana kwa ajili ya maisha ya wengine. Wanatoa muda, wanatoa nguvu, akili na mali, mpaka siku wanabaki patupu ndani yao. Unafanya kazi kwa bidii, unabeba majukumu mazito, lakini polepole unamsahau mtu wako wa ndani ambaye ni wewe. Nimeona wanaume wakijenga nyumba nzuri, lakini wao wanaishi kama wageni katika hizo nyumba. Nimeona wababa wakilipa gharama kubwa za shule kwa ajili ya watoto wao, wakilipa gharama kubwa ya afya kwa ajili ya watoto na watu wanaozunguka kwa uaminifu sana, lakini wao wenyewe hawajisimamii afya zao. Ukweli ni huu: watoto, mke na familia hawahitaji pesa zako tu, wanakuhitaji wewe ukiwa mzima wa afya. Wanakuhitaji wewe ukiwa na afya nzuri. Kitabu cha Mithali 17:22 Biblia inasema hivi: moyo wenye furaha ni dawa njema, bali roho iliyovunjika ukausha mifupa. Mwanaume hauhitaji uwajibikaji tu, unahitaji pia furaha. Huwezi kuwa baba bora ukiwa umechoka kiakili. Huwezi kuwa mume mwenye upendo ukiwa umevunjika ndani yako. Huwezi kuwa kiongozi mzuri ukiwa haujitunzi. Kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 6 na 19 Biblia inasema hivi: je, mwili wenu si hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu? Kwa hiyo mwili wako, akili yako na nafsi yako ni amana. Ukizipuuza, siku moja zitadai haki yake. Ukweli mchungu ni huu: mwanaume anayejisahau sana, kuna siku ataamka na kutambua kuwa wengi walimheshimu kwa kile alichotoa, si kwa yeye alivyo. Ndio maana kujitunza sio binafsi, ni hekima. Kile kitabu cha Mathayo 22:39 Yesu anasema hivi: mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Kwa lugha nyingine, huwezi kumpenda mwingine ipasavyo kama wewe mwenyewe haujijali. Nahitimisha kwa staili hii: uwajibikaji ni muhimu, kujitoa ni heshima, lakini kujisahau ni hatari sana. Mithali 14:15 inatukumbusha mtu mwema hujiangalia njia ya maisha yake. Mwanaume mwenye hekima anawajibika na anaipenda familia yake, lakini hamwachi mtu wake wa ndani afe kimya kimya. Atampambania, atampigania. Mwanaume, wapende watoto, pende mke wako sana, pende wanaokutegemea, lakini usisahau kumtunza mtu wako wa ndani. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze. Ishi maisha ya ushindi. Barikiwa sana.